إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار. Katika muhadhara ambao darsa iliyokuwa imepita tulitaja baadhi ya sababu ambazo zinampelekea huyu mwanadamu katika kupotea baada kwamba yeye yuko katika uongofu. Kataja sababu ya kwanza kwamba ni adamul i'tisam bikitabillahi azza wa jalla, kwamba huyu mwanadamu pale alipokuwa amekiacha kile kitabu cha Allah tabaraka wa taala, akawa yeye hakushikamana nacho. Tukaeleza kwa kadri ya vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuwezesha. Sababu ya pili tukasema ni al-i'rad an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni pale huyu mwanadamu anapokuwa yeye anaziweka kando na kuziepuka au kuzipa kinyongo sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sababu ya tatu tukataja ni kwamba huyu mwanadamu ni pale alipokuwa yeye ameepukana na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, fuqida indahu at-tauhid, yani imekosekana kwake yeye tauhid ambayo ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Labda pengine baadhi nnas qad yaqulun, huenda wakawa wanasema au wanajiuliza, madda'i ila dhikri ba'd al-umuri adh-dhalal au asbab adh-dhalal, kwa nini tunataja au tunaeleza au jambo gani linalotupelekesha sisi tukawa tunataja sababu za kupotea kwa huyu mwanadamu? Kwa nini tusitaje labda sababu za huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kuongoka, tukawa tumetaja yani kinyume chake, sababu za kupotea huyu mwanadamu? Nasema addai lidhalik, hakuna jambo jingine ambalo linatupelekesha sisi tukawa ni wenye kuzitaja hizi sababu ambazo ni za kupotea huyu mwanadamu isipokuwa alhadhar minha, ili hawa wanadamu waweze kuchukua ile hadhari, wawe watakuwa ni wenye kuogopa kuingiza katika upotofu kama huu, kwa sababu idha jahilaha wa lam ya'rifuha fa innahu qad yaqa fiha, kwa sababu lau kamba atakuwa yeye hazielewi, hazifahamu, hajui, ni mjinga na sababu hizi ambazo zinampeleka yeye akaingia katika kule kupotea, bas kad yaqa fiha, yani ni rahisi sana ni kwamba huyu mwanadamu anaweza kuingia katika ule upotofu kwa sababu hajui, haelewi. Kwa hiyo mudarasatiha, yani kuzisoma hizi na kuzikumbusha ni kwa ajili kwamba sisi tuzifahamu na tuweze kujiepusha na kuwa na hadhari na yale mambo ambayo ni maovu. Ndio mshairi mmoja akasema, araftu sharra, nilijua ile shari, niliisoma ile shari, nilifahamu yale maovu. La lisharri, sio kwamba mimi niweze kuyatekeleza yale maovu au ile shari niweze kuitekeleza.
Lakin litawqihi, lakini niweze kujiepusha kutokamana na ile shari. Waman la ya'rif asharra yaqa fihi, na yeyote yule ambaye itakuwa hajui kwamba hili jambo ni ovu, basi kuna urahisi na wepesi kwamba huyu akajiingiza katika ule ubaya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, idha arafta dhalal, unapoujua ule uovu, mtu anapojua kwamba haya ni mabaya, haya ni shari, haya ni batil, anapojua basi arafta fadhla alhidaya, hapo utajua kwamba fadhla ya kwamba wewe kupata ile hidaya ya Allah tabaraka wa taala, hidayatul Islam, uongofu katika Uislamu, kwa sababu adhiddu yudhhiru husnahu adhidd, yani kinyume ya jambo, kama tunavyotaja adhalal dhidduhu alhidaya, yani upotofu kinyume chake ni uongofu. Kwa hiyo adhiddu yudhhiru husnahu adhidd, yani kinyume ya kitu, kinyume ya jambo kitadhihiri ule uzuri wake kwa kule kupatikana kile kinyume chake. Kwa hiyo utakapojua huu ni uovu, la shaka basi utapata kufahamu ule ukweli ama uzuri uko mahali gani. Wa bidhiddiha tatabayanu al-ashya, na kinyume ya mambo ndivyo yanavyokuwa yanabainika. Lau anna al-insana arifa at-tauhid, lau kama mwanadamu atajua mathalan ashirka, ajua ushirikina, la shaka annahu ya'rifu at-tauhid, hapa kuna shaka kwamba yeye atajua tauhidi iko mahali gani. Lidhalik Hudhaifa bin al-Yaman, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiitwa Hudhaifa radhiallahu anhu, anasema kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, walikuwa watu wakimuuliza Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye, anil khair, kuhusu mambo ya khair. Kila anayekwenda katika masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yastafsir minhu anil khair, anataka istifsar na kutaka kujua mambo ya khairi. Lakini Hudhaifa anasema wa kuntu as'aluhu ani shar makhafatin an yudrikani, lakini mimi nilipokuwa nikimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kuntu as'aluhu ani shar, ilikuwa nikimuuliza kuhusu mambo maovu, mambo mabaya, mambo ya batil. Kwa nini? Makhafatan an yadrikani, yani huku ni kuhofia kwamba mimi yale maovu yasije yakanisibu yakanipata mimi. Qala alulama, wanavyoni wanasema hadha la yani ala anna Hudhaifa kana la yasal anil khair, hii haimaanishi kwamba Hudhaifa alikuwa haulizi mambo ya khairi, alikuwa pia akiuliza yale mambo ambayo ni ya khairi, lakini kathiran, yani wingi alikuwa akiuliza kuhusu yale mambo ambayo ni mabaya. Faqultu ya Rasul Allah, Hudhaifa anasema ya Rasul Allah, nikasema kumwambia ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, hakika sisi tulikuwa katika zama za ujahilia, zama za uovu, za shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah tabaraka wa taala akatuletea sisi khairi hii, wa khairu lislam, nayo ni khairu islam, wa khairu majiu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ile khairi ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa namuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahal ba'da hadha alkhairi min shar, je, baada ya khairi hii kwamba sisi tumeletewa huu Uislamu, umekuja wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeokoka, tumetoka tayari katika uovu. Je, baada ya kheri hii kuna shari yoyote ambayo itatujia sisi? Qala na'am. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu Hudhaifa, anamwambia naam, ndiyo iko shari. Fi dukhan, Anasema kutapatikana dukhan, wa kalimatu dukhan min ad-dukhan, hii ni kalima ambayo inatokamana na moshi, yani anakusudia hapa chembe chembe ambazo zitakuwa ni zenye kupatikana katika uovu. Qala wama dukhnahu, qala qaumun. Sasa ni zipi zile chembe chembe ambazo zitakuwa zenye kupatikana katika mambo mabaya, mambo ya uovu, mambo ambayo yanaleta ubaya katika hii dini? Qala qaumun, watapatikana watu yahduna bighairi hadi, watakuwa ni wenye kuongoza wengine, wanaoelekeza wengine bighairi hadi, pasi na ile ambayo ni njia yangu, pasi na ile mipaka ambayo nimeiweka. Ta'raf minhum, utakuwa ni wenye kuwajua, watunkir, na unakuwa wengine ni wenye kuwakataa. Kisha akamuuliza Hudhaifa, fahal ba'da dhalika alkhair min shar, je, baada ya khairi hiyo, je kuna shari nyingine? Qala na'am, fitnatun amya, fitna ambayo itakuwa imejitokeza, ambayo itakuwa ni giza, upofu. Wa du'atun ila abwabi jahannam, na madai walinganizi ambao watakuwa ni wenye kuwalingania watu katika milango ya moto. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yoyote yule basi ambaye atakuwa ni mwenye kuwakubali baada ya kwamba ashalinganiwa na madai kama hawa, walinganizi kama hawa ambao wanalingania adhalal, bas qadhafuhu fiha, watakuwa ni wenye kuvutwa na kuingizwa katika zile abwabu jahannam. Kwa hiyo tunaeleza hizi asbabu dhalal, sababu ambazo ni zenye kumfanya huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kupotea, kwa ajili kwamba sisi tuujue ule upotofu uko wapi, tuweze kupata ile khairi iko namna gani. Sasa leo tutataja sababu nyingine min asbabi dhalal, mbali na zile sababu tatu tulizokuwa tumezitaja, tunaongezea leo sababu ya nne katika miongoni mwa sababu za huyu mwanadamu kupotea kutokamana na uongofu ambao umewekwa, sheria ya Allah tabaraka wa taala imeweka, akawa yeye ni mwenye kukengeuka, akaenda kinyume na yale maamrisho ambayo yanatakikana. Nasema adamu lfahmu sahih linususi lquran wassunna, yani pale huyu mwanadamu alipokuwa yeye amekosa ufahamu ambao ndio ufahamu unaotakikana, fahamu sahihi, fahamu ambayo ni sahihi ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipokosa ule ufahamu ambao ni wa kisawa sawa kama vile unavyotakikana, hii ikawa ni sababu ya huyu kupotea, kwa sababu anachokifuata kwa ufahamu wake inakuwa ni dhalal, ni upotofu, sio usawa. Na sababu iliyochangia kwamba hawa wanaadamu wakawa wao hawakifahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakikana, moja kabisa ni kwamba hiki kitabu cha Allah tabaraka wa taala kimeteremshwa bilughati al-arabiyyati al-fasiha, kwa lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha ya kifasaha, na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa quraishiyun arabiyun quraishiyun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuja kuzifundisha sunna kama hizi. Kwa hiyo kaulan alizifundisha kwa lugha ya Kiarabu. Sasa aljahlu bilughati alarabiyya allati jaat biha ash-sharia, kule kuwa na ujinga au kutokufahamu lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha Iliyoleta sheria kama hizi, wa tarki itba'i as-salaf as-salih, na kule kuacha hawa wana Adam kuwafata wale wema waliokuwa wametangulia, wema waliokuwa wametangulia mina sahaba, katika masahaba ridwanullahi alaihim, wa man ittaba'ahum biihsanin, na wale ambao wamewafuata hawa masahaba kwa wema, fi fahmi din, katika kuifahamu hii dini, wal amalu bihi, na katika kuifanyia kazi dini kama hii, wal ibtida'u wa tarqi al-ittiba, na kule kuzusha hawa wana Adam wakaja na mambo yao ambao wameyazusha hayamo katika dini, wakaacha al-ittiba, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ikawa ni katika miongoni mwa sababu za kutokuzifahamu zile nusus za Qur'an na nusus za sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin, katika watu ambao wamefanya hijra, waliotoka Makka wakaelekea katika mji wa Madina, muhajirin, watu waliofanya hijra katika maswahaba, wal ansar, maswahaba walipogura kutoka Makka walipoenda Madina wakakutana na hawa jamaatu min al ansar ambao ndio waliowapokea maswahaba, walladhina ittabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata hawa tena kwa wema, radhiyallahu anhum waradhu anhu. Allah tabaraka wa taala, hawa walimridhia Allah tabaraka wa taala na wao wakaridhia na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo masahaba tayari washaridhiwa na Allah katika muhajirina na ansar. Waadda lahum jannat, Allah tabaraka wa taala tayari ashawaandalia hawa mabustani katika pepo yake, tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, mabustani ambayo yanapita chini yake mito. Sasa watakuwa ni wenye kudumu, khalidina fiha abada, dhalika alfawzu alazim, huo ndio ufaulu ambao ni mkubwa. Kwa hiyo hawa waliokuwa wametangulia katika salafu salih min as-sahaba wa min at-tabi'in, hawa ndio aula wa kufuatwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa namna vile walivyokuwa wameieleza hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara akasema, fa in amanu, ikiwa watu watakuwa ni wenye kuamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano ya vile walivyokuwa wameamini hawa maswahaba, faqad ihtadu, basi watakuwa wamepata uongofu, watakuwa wamepata ule uongofu na wameuacha kando kabisa ule uovu au ile tunaita ambayo ni dhalal. Katika Suratu Nisa Allah tabaraka wa taala akabainisha tena akasema, waman yushaqiqi rasul, na yeyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kumtilia shaka, akawa yeye anakuwa ni mwenye kupingapinga, kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ana shaka na ile sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada kwamba yeye ishambainikia yeye ule uongofu, ashapewa ubainisho uliokuwa sahihi kulingamana na sheria ya Allah tabaraka wa taala, kisha wayattabi ghaira sabili lmuminin, akawa yeye anafuata njia ambayo siyo ya waumini, anafuata njia yake mwenyewe au njia ambayo ni ya wale ambao hawakuamini. Allah tabaraka wa taala anasema nuwallihi ma tawalla, basi sisi tutamwegemeza kwa kile ambacho amekiweka kama ndiyo mtawala wake, ndiyo kiongozi kwake yeye. Kwa hiyo mwanaadam akitaka kwamba yeye apate ule uongofu, Basi ni lazima afuate ule ubainisho vile alivyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lau kama yeye atakuwa ni mwenye kutaka vile anavyotaka yeye au kufuata vile anavyotaka yeye pasi na maamrisho vile anavyotaka, basi yeye Allah tabaraka wa taala atamtawalishia vile anavyotaka yeye mwenyewe. Wanuslihi jahannama wasaat masira, na mwishilio wake ni kwamba huyu mwanadamu atakuwa ni mwenye kuingizwa katika moto wa Jahannam, na hapo sio mahali pazuri, bali ni mahali ambapo ni paovu zaidi. Kwa hiyo adamu lfahamu sahih, kule kutokufahamu ufahamu uliokuwa wa kisawa wa nususi lquraniya, wa nasi za Qurani zilivyokuja na sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika miongoni mwa sababu ambayo inawafanya hawa wanadamu wakawa wao ni wenye kukengeuka ile mipaka ambayo wamewekewa na Allah tabaraka wa taala. Sahaba Al-Irbad bin Sariya radhiallahu anhu anasema, salla bina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam as-subha dhata yawm, alituswalisha sisi Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye swala ya asubuhi siku moja. Thumma aqbala alaina, nasema Al-Irbad bin Sariya anasema kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale baada ya kumaliza ile swala akatugeukia sisi akatuangalia. Thumma aqbala alaina fawaadhana, anasema sahaba huyu akatupatia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mauidha, mauidhatun baligha, mauidha ambayo yalikuwa ni mauidha ambayo yalikuwa na ufasaha mkubwa sana. Dharafat minha aluyun, mauidha ambayo yaliyofanya kwamba yakawa macho yanabubujikwa na machozi. Kuna kutokwa na machozi na kuna kububujikwa na machozi. Machozi yanaweza kutoka kidogo, lakini hii ni hali inaonyesha kwamba wao ni kwamba walilia sana maswahaba kwa mauidha ambayo waliisikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wajilat minha alqulub, nyoyo pia zikapata na hofu kubwa, zikawa ni zenye kuogopa kulingamana na mauidha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala qailun, mmoja katika masahaba akawa ni mwenye kutamka na kusema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'izatun, kaanna hadhihi mau'izatun muwaddi'in famadha ta'had ilaina, nikana kwamba haya ni mauidha ambayo wewe unatuaga, ni kama kwamba haya ni mauidha ya mwisho unatuondokea wewe mtume wa Allah tabaraka wa taala. Basi nini kile ambacho unachukulia ahadi kwetu sisi? Nini kile ambacho unatuhusia sisi? Madha tusina, nini unatupatia wasia wewe? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usikum bitaqwa Allahi azza wa jal, na wausieni katika kumcha Allah tabaraka wa taala, wasam'i wattaa, na katika kusikiliza. Muwe nyinyi ni wasikilizaji wazuri, msikilize yale ambayo mnaamrishwa. Wattaa, na muwe ni wenye kutii. Wa in kana abdan habashiyan, hata kwamba yule ambaye atakuwa ni wenye kuwaamrisha nyinyi, ni mwenye kuwaongoza nyinyi, ni kijakazi, mtu ambaye ni kijakazi kutoka miji ya Habasha, yani anakusudia mtumwa kutoka Habasha, basi nyinyi msikilizeni, kwa sababu fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye ataishi kati yenu nyinyi, baada ya kifo changu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuwa ni mwenye kuona zile tofauti nyingi sana. Kwa hiyo wasia wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, baada ya nyinyi kuona ikhtilafu kama hizi nyingi zinajitokeza, Fa alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna zangu, mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa masahaba ambao ni masahaba waongofu almahdiyin. Tamassaku biha, basi shikamaneni na hizo sunna ambazo ni sunna zangu. Waadhu alaiha bin nawajidh, tena muzishikilie na meno yenu ya magego, yani muzishikilie vizuri sana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha sana masahaba, wa iyyakum wa muhdathatul umur, tena natahadharisheni nyinyi kutokamana na mambo ambayo ni muhdathat, mambo ambayo yenye kuzuliwa, mambo ambayo hayakuwepo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila jambo ambalo ni lenye kuzushwa, lenye kutokeza, huu ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi inakuwa ni upotofu. Kwa hiyo hii hadithi inatuonyesha kwamba umuhimu wa kushikamana na zile sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili linahitajia ufahamu, kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hivi vyote viwili vinahitajia ufahamu ambao ni ufahamu uliokuwa wa sahihi, na hii itakuwa ni katika miongoni mwa sababu ya sisi kuepukana na yale mambo ambayo ni ya upotofu. Jambo lingine au jambo la tano ni ambalo linasababisha hawa na Adam wakawa ni wenye kuingia katika adhalal ni ittiba'ul hawa, kufuata yale matamanio ya nafsi zao. Mwanadamu amewekewa sheria ya Allah, amewekewa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amewekewa mfumo mzima ambao utafanya yeye aishi katika maisha ambayo ni bora kwa kukifuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi vyote huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kuviweka kando, lakini badali yake akawa ni mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Nafsi yake inamsukuma katika mahali pabaya na yeye anaifuata. Nafsi yake inamsukuma katika mahali ambapo ni paovu, yeye anaifuata. Nafsi inamsukuma kwamba yeye aingie katika madhambi, yeye anaifuata ile nafsi. Nafsi inamsukuma kwamba yeye aingie katika munkar, yeye anakuwa ni mwenye kuifuata ile nafsi. Kwa hiyo ittiba'ul hawa, Allah tabaraka wa taala anasema wala tattabi'ul hawa, wala usiwe katika wale miongoni wanaofuata alhawa, matamanio ya nafsi zao. Fayudhillaka an sabilillah, huku wewe kufuata haya matamanio ya nafsi yako, hawa yako, yudhillak, itakupotosha wewe an sabilillah, kutokamana na njia ya Allah tabaraka wa taala. Katika suratu Al-An'am Allah tabaraka wa taala pia anasema wa inna kathiran, na hakika ya wengi. Kisha Allah tabaraka wa taala hapa akaweka taukid, akatilia mkazo, asema inna kathiran, hakika ya wengi sana, la yudhilluna biahwaihim, wanakuwa ni wenye kupotoshwa, kupotezwa na yale matamanio ya nafsi zao, bighairi ilmin, pasi na kufahamu, pasi na elimu. Inna rabbaka huwa a'lam bil mu'tadin, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kutambua na kujua na kuelewa hawa wote ambao wanakuwa ni wenye kuyaacha yale maamrisho na kukengeuka kuyaacha yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kufuata matamanio ya nafsi ni sababu ambayo inamfanya huyu mwanadamu akawa ni mwenye kupotea.
Na akaacha ule uongofu. Allah tabaraka wa taala anasimulia na kutaja katika Suratul Araf, namwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim nabaa alladhi atainahu ayatina, wasomee umma wako, wasomee watu wako, wasomee hao wanaadam habari ambazo tumewapatia au tulizozitoa katika aya ambazo tumekuletea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fansalakha minha, wakawa wao hizi aya tulizokuwa tumekuletea wao ni wenye kuziacha, ni wenye kujiepusha nazo, wakawa hawazifuati aya za Allah tabaraka wa taala. Lakin faatba'ahu shaitan, wakawa yule wanayomfuata wao ni shaitan. Fakana min aladin, wakawa wao katika watu ambao wamepotoka, wameingia katika uovu ubaya. Walau shi'na, Allah tabaraka wa taala anasema, na lau kama sisi tungetaka, la rafa'nahu biha, tungeweza kuwanyanyua hawa wana Adam, tukawaweka katika daraja ya hali ya juu. Walakin akhlada ila al-ardh wattabaa hawa, lakin wakabakia wao katika hii ardhi ya Allah tabaraka wa taala, wakawa ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Sasa mfano wa watu kama hawa ambao wameletwa na Allah tabaraka wa taala katika hii ardhi, wakaonyeshwa mwongozo ndio huu, wakaonyeshwa kwamba hii haya ndio ya kufuata, wakawa wao hakuyafuata yale ya sawa, wakamfuata sheitani na wakafuata matamanio ya nafsi zao. Allah tabaraka wa taala anasema famathaluhu kamathalul kalb, mfano wa hawa ni kama mfano vile wa jibwa. In tahmil alayhi yalhath, yule jibwa utapokuwa wewe umembebea kitu chochote kile unataka kumpa, siku zote anakuwa yeye ni mwenye kubweka, anakuwa anaonekana kama ambaye ana kiu kikali sana na kutoa ule ulimu wake, anahitajia kila mara. Au tatrukuhu yalhath, au hata ukimwachilia yule jibwa bado tu anatoa ule ulimi wake, akiwa yeye anaonekana kama ambaye ana kiu kikali. Dhalika mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayatina, basi hao ni kama vile mfano wa watu ambao wamekadhibisha zile aya zetu. Faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wasimulie hao umma wako vile viswa, huenda wao wakawa ni wenye kuleta fikra na wenye kutafakari, wakawa ni wenye kufahamu. Kwa hiyo matamanio, ittiba'ul hawa, kufuata yale matamanio katika nafsi yako, yale mambo ambayo unakuwa ni mwenye kuyapenda wewe ndio ukawa mwenye kuyafuata, ukaacha ile sheria ya Allah tabaraka wa taala, ni katika miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya huyu mwanadamu akawa ni mwenye kupotoka katika njia ambayo ni njia ya haki. Jambo la sita ambalo tutaliongezea pia ni ihtiqaru ahlul haq, watu kuwadharau na kuwatweza watu ambao wako katika haki, wasukhriya minhum, na kuwafanyia sukhriya, kuwadharau, kuwadhalilisha, wa tafdhilu lkafirin alaihim, na kuwafadhilisha wale ambao wamekanusha maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Takuta kuna baadhi nnas kwao wao watu ambao wako katika njia ya haki Watu ambao wamefata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuwa si chochote si lolote, wanawadharau na kuwaweka katika daraja ya chini. Lakini watu ambao wanakanusha maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawapatia izza na kuwanyanyua na wakawaona kwamba ni bora. Lakini wale waliokifuata kitabu cha Allah ambao ni ahlul haq, wakakifuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wakawa wao wamewadhalilisha, wakawafanya wanyonge kabisa, hawawajali, bali wanakuwa wanawadharau kabisa. Kama wengine utasikia wanafanya madharau, wanawajalia kama wale walimu ambao wanafundisha masomo ya dini, huku wakisema maneno ya kejeli, hawa si ni walimu tu, ulamaul haidhi wan nifas, hawa si walimu tu wa kufundisha hedhi na kufundisha nifas. Hivi unaona labda kwamba hii haidh na ile nifas labda ni jambo dogo, wewe unalifikiria labda ni jambo dogo, labda unaweza kueleza zile ahkam, unaweza kuzieleza vile zilivyo. Wala yanbaghi al-insan an yahqira ahlul haq. Kwa hiyo haifai kwa huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kuwatweza watu ambao wako katika haki, waliosimama na haki, akawafadhilisha na akawafanya bora wale ambao ni watu wa batil. Wa idha qila lahum aminu, wanapoambiwa wao makafiri wale ambao hawataki haki, wanapoambiwa aminu, kuweni na iman, muaminini Allah tabaraka wa taala, kama amana nnas, kama vile walivyokuwa wameamini watu. Qalu, basi wao hufanya kejeli na kufanya sukhriya na istihza, wakisema qalu amanna, qalu anu'min, je, sisi tuamini kama amana sufaha, kama vile walivyokuwa wameamini masafihi. Masafihi ni watu ambao ni waovu, watu waliokwenda kinyume na maamrisho, hawa wanaitwa masafihi. Kwa hiyo wanasema anu'minu kama amana sufaha, sisi tuamini kama vile walivyokuwa wameamini wale ambao ni sufaha. Ala innahum humus sufaha. Allah tabaraka wa taala anawasuta, anawaambia zindukeni mfahamu, hao ndiyo masufaha, walakin la ya'lamun, lakini wao wanakuwa hawajifahamu, hawaelewi. Kwa hiyo ihtiqaru ahlul haq, huwadharau watu ambao wako katika haki ni jambo ambalo halifai, na hii ni katika miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha mpaka huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kuingia katika dhalal, kwa sababu ashadharau watu ambao wako katika haki, watu ambao wanamuonyesha njia ya sawa. La shaka kwamba huyu hata akielekezwa namna gani atakuta kwamba hiki sio kitu cha sawa. Kwa hiyo kule kuwadharau inakuwa ni sababu ya kumfanya yeye akawa anaingia katika uovu. Jambo la mwisho ambalo tutalitaja leo ni alqibru walhasad, kiburi na hasad. Yani mtu akafanya kibri, mtu akafanya gogi, yeye akawa ana kiburi, kisha akawahusudu wale ambao wako katika haki. Wadda kathirun min ahli alkitab, wamependa wengi katika wale ambao walipewa vitabu, min alyahudi wan nasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, walipenda sana katika mayahudi na manasara, ahlul kitab, lau wangewaregesheni nyinyi baada ya kuamini nyinyi kufara, kwamba wakawaregesha nyinyi katika ukafiri, mkawa nyinyi Mnakanusha maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wakapenda hivyo? Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, si jengine lakini ni hasad ambayo iko katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haq, baada kwamba wao tayari ishawabainikia ile haki, haki wameiona hii hapa, haki iko wazi, lakini wao kwa sababu ya ile hasad walizokuwa nazo kwa hawa watu waliokuwa wameamini, wamefuata maamrisho ya kisawasawa, maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, basi kwa sababu ya ile hasad waliokuwa nayo wakapenda kwamba wao watawaregesha wawe katika ukafiri.
Haki iko wazi, lakini wao kwa sababu ya ile hasad walizokuwa nazo kwa hawa watu waliokuwa wameamini, wamefuata maamrisho ya kisawasawa, maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, basi kwa sababu ya ile hasad waliokuwa nayo wakapenda kwamba wao watawarejesha wawe katika na ukafiri.
Na ukafiri, ndugu zangu Waislamu, alkibru, kile kiburi na hasad, huma bidayatu dhalali iblis,
Ndugu zangu Waislamu, alkibru, kile kiburi na hasad, huma bidayatu dhalali, kibri na hasad ndiyo mwanzo
kibri na hasad ndiyo mwanzo
wa sababu iliyokuwa imefanya huyu Ibilisi akawa ni mwenye kupotoka, kupotea.
wa sababu iliyokuwa imefanya huyu Iblis akawa ni mwenye kupotoka, kupotea.
Faqad hasada Adam hina faddalahu Allahu biamri almalaika, alimfanyia hasad Nabii Allahi Adam pale Allah tabaraka wa taala alipokuwa amemfadhilisha biamri almalaika bisujudi lahu, Allah tabaraka wa taala alipoamrisha wale malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam.
Faqad hasada Adam hina faddalahu Allahu biamri almalaika, alimfanyia hasad Nabii Allahi Adam pale Allah tabaraka wa taala alipokuwa amemfadhilisha biamri almalaika bisujudi lahu, Allah tabaraka wa taala alipoamrisha wale malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam alayhi salam.
Iblis akafanya hasad, takabbara fi nafsihi an taati llah, akafanya kiburi kwa nafsi yake, an taati llah, kutokumtii Allah tabaraka wa taala.
Iblis akafanya hasad, takabbara fi nafsihi an taati llah, akafanya kiburi kwa nafsi yake, an taati llah, kwa kutokumtii Allah tabaraka wa taala.
Hakuna jambo jingine lililomfanya yeye kwamba yeye asiwe ni mwenye kumfanyia taa ya Allah tabaraka wa taala, lakini ni kibri.
Hakuna jambo jingine lilomfanya yeye kwamba yeye asiwe ni mwenye kumfanyia taa ya Allah tabaraka wa taala, lakini ni kibri.
Kwa hiyo walkibru walhasad huma alladhan manaa ulamau lyahud min aliman.
Kwa hiyo walkibru walhasad huma alladhan manaa ulamau lyahud min aliman.
Kibri na hasad ndiyo mambo mawili ambayo yaliyofanya wale ulamaa wale waliokuwa walimu na wanavyuoni wa Kiyahudi min aliman bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wasiwe ni wenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, mtume ambao walikuwa wakimjua zaidi hata kuliko wanavyowajua wana wao.
Kibri na hasad ndiyo mambo mawili ambayo yaliyofanya wale ulamau lyahud, wale waliokuwa walimu na wanavyoni wa Kiyahudi min aliman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba wasiwe ni wenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, mtume ambaye walikuwa wakimjua zaidi hata kuliko wanavyowajua wana wao.
Mayahudi walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kutambua vile watoto wao walivyokuwa.
Mayahudi walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kutambua vile watoto wao walivyokuwa.
Lakini nini kilichowafanya kwamba wao wasimwamini
Lakini nini kilichowafanya kwamba wao wasimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
si jengine isipokuwa ni kibri na hasad walikuwa nayo.
Si jengine isipokuwa ni kibri na hasad waliokuwa nao.
Kwa hiyo faman takabbara wa hasada ghairahu faqad tashabbaha bi iblis wa bilyahudi almaghdubi alayhim.
Kwa hiyo faman takabbara wa hasada ghairahu faqad tashabbaha biiblis wa bilyahudi almaghdubi alaihim.
Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya kiburi,
Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya kiburi,
wa hasada ghaira, akamhusudu mwingineo, akamhusudu ndugu yake, akamhusudu muumini mwenzake, faqad tashabbaha bi iblis, huyo amekuwa amejifananisha na kama vile Iblis, wa bilyahudi almaghdubi alayhim, na Mayahudi wale ambao Allah tabaraka wa taala amekuwa.
wa hasada ghaira, akamhusudu mwingineo, akamhusudu ndugu yake, akamhusudu muumini mwenzake, faqad tashabbaha biiblis, huyo amekuwa amejifananisha na kama vile Iblis, wa bilyahudi almaghdubi alaihim, na mayahudi wale ambao Allah tabaraka wa taala amekuwa ni mwenye kuwakasirikia.
Kwa hiyo hizi sababu ambazo tunazitaja, sababu za dhalal, kupotea huyu mwanadamu an tariqi lhuda au anil huda, ni nyingi sana, lakini kulingamana na wakati inakuwa hatuwezi kuzimaliza, kama vile adamu rujuu ila ahli arrasikhin, watu walipokuwa wameacha kurejea kwa wanavyoni ambao wamebobea katika ilmu, ambao ndio umda, ndio misingi, ndio rukni katika dini yetu kama hii, wakawa wanafuata watu ambao hawana ilmu, watarku taatihim, wakaacha kuwatii, wasamai alaqwali aldhalin, wakawa wanasikiliza kauli za watu ambao wamepotoka.
Kwa hiyo hizi sababu ambazo tunazitaja, sababu za adhalal, kupotea huyu mwanadamu an tariqi lhuda au anil huda, ni nyingi sana, lakini kulingamana na wakati inakuwa hatuwezi kuzimaliza, kama vile adamu rujuu ila ahli lilm arrasikhin, watu walipokuwa wameacha kuregea kwa wanavyoni ambao wamebobea katika ilmu, ambao ndio umda, ndio misingi, ndio ruknu katika dini yetu kama hii, wakawa wanafuata watu ambao hawana ilmu, wa tarki taatihim, wakaacha kuwatii, wasamai alaqwali aldhalin, wakawa wanasikiliza kauli za watu ambao wamepotoka.
Pia ni katika miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mwanadamu akawa yeye ni mwenye kupotoka katika njia ambayo ni ya haki.
Pia ni katika miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kupotoka katika njia ambayo ni ya haki.
Kwa hiyo hizi ni katika miongoni mwa zile sababu, ingawa ni nyingi.
Kwa hiyo hizi ni katika miongoni mwa zile sababu, ingawa ni nyingi.
Insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitupatia uweza na umri, tutakuja kuelezea zile nyingine ambazo zitapatikana au tutajaliwa kuzieleza na kutaja mal ilaju fi dhalik, nini ile tiba ambayo
Insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitupatia uweza na umri, tutakuja kuelezea zile nyingine ambazo zitapatikana au tutajaliwa kuzieleza na kutaja mal ilaju fi dhalik, nini ile tiba ambayo Tutaikuwa nayo au tutaichukua ile tiba ya huku kupotea kwa huyu mwanadamu. Afanye nini huyu mwanadamu ili aweze kupata mwongozo ambao uliokuwa ni wasahihi, ambao unafaa? Nasalu Allah alazim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.